Kwa bana mimi na shida na Esau yuko wapi? Akaniambia, akamwambia ni Esau kwa sababu haipo hapa Sumbawanga, akashaondoka. Yuko wapi? Yupo Dar es Salaam. Mazingira yangu mimi kwa sababu ya kuonyesha dada yake wazazi wake walifariki. Kama unajua mazingira yangu mimi, shemeji mwenyewe naona kama simuelewi. Kwa maisha yakaendelea vile vile, tumeishi miaka hivi na hivi na hivi fresh tu. Kama miezi mitatu hivi kuja si vijana hivyo fresh, mimi natumia nafasi ya banielewa. Kaingia kidogo kwa mshikaji kama kawaida. Banielewa kama unavyojua si vijana hivyo nielewa fresh, mimi natumia nafasi ya banielewa. Kaingia kidogo kwa mshikaji kama kawaida. Unaona ya hivyo.
Kwa baada ya huyo ndo akaja huyu mwingine ambaye aliyekuwa anakudanganya danganya.
Baada huyu kwanza nilikuwa sina hata kumwambia. Baada ya huyu ambaye nisoma naye shule tulipopoteana sasa. Mimi nikajijenga kaja da. Kwa nilivyokuja da yeah, kama bado kwa nini sikuondoka tena kabla nimemwaga nenda sehemu fulani. Umeona? Kwa sababu kwa katika mazingira ya shule bado nasoma. Kwa siku mimi tu nifanye niamsha nikasema bana hapa nikamwaga brother. Mimi baba jichenge sogea mbele bwana, kajaribu tafuta maisha unajua. Akaniambia unaenda da, unaenda fresh fresh. Kanigia pale bada, kanigia nauli, nigie mkwanja wa kutumia njiani kama kawaida, unajua. Umeona? Baada hapo nigera mimi kaondoka. Nilipoondoka demo yuko baki bado yupo Masikonga pale. Sinajua anaendelea na kitabu chake. Anasoma, sinajua. Baada ya hapo sasa nimekaa mwaka wa kwanza, mwaka pili, mwaka tatu. Hapo baada form 6 sasa sikujua nini kilichomtuma kwamba sasa hapa namba ya mtu namba ya Esau sina. Namba naipata vipi? Afu labda nampata vipi? Kwa hiyo tumie yule urahisi kwa sababu mazingira pale ya sokoni pale dukani kwa blaza napajua. Kwa toka pale mguu wake mpaka moja kwa moja mpaka dukani kwa blaza. Kwa bana mimi na shida na Esau yuko wapi? Akaniambia, akamwambia ni Esau kwa sababu haipo hapa Sumbawanga, akashaondoka. Yuko wapi? Yupo Dar es Salaam. Umeona? Dar es Salaam. Atidema kuishia hapa, akaona anaenda kusaidia namba yake. Blaza alimsaidia namba, akampatia namba kwa sababu ndio ambaye alikuwa anamfahamu. Alimpatia namba kama jioni yake. Sikujua namba imechukua muda gani na sikujua ni hapa, ila akanipigia mimi ilikuwa video kama saa 3 saa 4 akanipigia simu. Hello, vipi fresh, mambo poa poa. Nani da? Nije nimekuwa vipi? Fresh. Bila shaka naongea na Esau, nikasema ndo mimi ya, niambie fresh. Tukaenda story pale. Tumeenda story pale moja mbili tatu, baada ya siku vipi kitabu kinasemaje, masomo yanasemaje hivi na hivi moja. Umeona? Kwa tumeongea pale, tumepiga story na nini, tukaenda kusoma mambo ya shule na nini, tunajua. Sasa haikutosha yeye, yani yeye kama yeye akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Dar es Salaam nahangaika kimaisha jioni. Unajua kama mtoto wa kiume unaona huko nimeshachoka nahangaika nahangaika. Akamwambia Dar es Salaam, da. Tamani nije huko Dar es Salaam. Akasema labda kama unakuja Dar es Salaam vipi, kwani yeye masomo yako ya shule, masomo ya shule form 6 unatakiwa kwenda chuo. Akanambia ya chuo natakiwa kwenda, lakini sasa kama unavyojua mazingira yangu mimi kwa sababu ya kuonyesha dada yake wazazi wake walifariki. Kama unajua mazingira yangu mimi, shemeji mwenyewe naona kama simuelewi, je shule itanipeleka. Nikamwambia kwa hiyo vipi wewe unatakaje? Akaniambia mimi kwa muda nilikuwa da nitulize kichwa, nitulize akili yangu kwanza. Uje da. Sasa mimi pale nikafikia hatua nikasema uje da, uje da. Kama unavyojua mimi nilikuwa naishi kisasa ghetto, unajua.
Na hali ya maisha kwa upande wako kipindi hicho ilikuwa vipi?
Haya maisha uongo, niseme kwamba uongo, muda kidogo hali ya kimaisha ilikuwepo ya utakumiliki labda hela ndani laki 4 laki 5 fresh, kwa kitu cha kawaida ilikuwepo na kwa hiyo yeye moja kwa moja kama akaniambia nakuja. Nikamwambia sasa una nauli? Akaniambia nauli mimi sina. Nafanyaje? Mimi na saidi nitumie nauli mimi nije kwa da. Sasa mimi moja kwa moja sikujua kama huyu mtu nimtumia na atakuja kweli au vipi, ila kutokana kwamba nikijaribu kuvuta taswira yake kama ilivyokuwa na ya shuleni na pia sio nini na nini, nikaona huyu mtu ambaye ana ujanja huenda kweli kazamia na sikosea na kuja. Sasa kabla yote mimi nikaongea na dada yake, nikamwambia sister, sister naongea naye simu. Halo sema vipi, poa poa, kama kawaida, habari nzuri za masiku fresh da. Hicho nashikilia mdogo wako akakwambia kama anataka aje da, na nakuja da kwa mtu gani? Mimi naomba kama nakuja, akajibu kwamba ananiambia nakuja da, ila kuna ambaye anakuja da kwa mtu fulani. Basi hebu ongea naye, kati naye ongea vizuri. Yesu anapotoka kuna kuja kurudi anaenda wapi?
Poa poa. Vipi fresh akana nini tunajua. Baada ya hapo nikakata simu akaongea naye, sijui alipokata simu ndio alizungumza naye mimi sikujua. Kama ikifika mwisho wake asubuhi nipo job akanipigia. Vipi fresh nakuaje? Kama kawa. Mimi niongea dada na nini dada niongea naye nimeelewa naye nikaambia niongea naye basi poa ngoja hapa ni mazingira sio rafiki kivile. Ngoja nikifika Mamboy mimi nitakucheki tutaongea fresh. Poa poa. Saa ngapi? Akaniambia ile saa 2 saa 3. Sasa nilifika mida saa 2 saa 3 kumtafuta akaona kama vile namzingua. Akaniwekea hewani. Nikapokea simu nikamwambia basi fresh kata nikupigie una mazingira fulani niko naweka sawa hapa. Si unajua. Bro nilikuwa nakuofisha msosi. Unajua. Akakata akampigia. Ndio nipigia mimi nilikuwa nakula kula. Akaniambia niongea dada akanikubalia akuja huko da kwa wako. Nikamwambia sana unapokuja da mimi nikakumbuka kwamba mimi msela. Sawa. Unakuja huko da kwa muone gani da unakuja kivipi yani? Akaniambia nakuja wewe kwa tuishi wote. Tuishi wote. Da. Sasa kama kuna baada vitu nilikuwa sijajiandaa mimi wa ghetto.
Kwa sababu msela.
Sasa mimi kwa hapo kuna ikanilazimu nikafanya yani nikachukua nikafanyaje?
Usi vitu.
Nikaforce vitu ambavyo hata sikuwa mimi sijavipangilia, umeona? Ya kipindi hiko nilikuwa na bakuli moja, sahani moja, nikaforce nikanunua sahani kabuli kama manne matatu ya basi sufuria, vijiko nini, makorokoro kibao. Jaba nilikuwa na jaba dogo, nikanunua jaba kubwa nini yani. Mazingira ya ghetto tu.
Yamebadilika.
Akabadilika ghafla, umeona? Fresh fresh mimi ndio nikamrushia nauli.
Kama shilingi ngapi?
Na ule kipindi kwa kuja hapa kutoka mara yeye alikuwa anakaa nani wapi hapa Mbeya wilaya ya Mbozi. Kipindi kutoka kule alikuwa na kama 40,000 kipindi kabla hata mafuta hayajapanda. Nikamtumia 55 kama neno na kula njaa ni fursa mtosha, si unajua fresh. Nikamtumia kasi demu alikuwa mwenyewe hakutaka mtu ya tamaa kana da 10,000 haitoshi. Mtumia akatumia hela ya siku chenji kabaki akaja nayo, si unajua. Kwa pale alipotumia hela moja kwa moja kweli kama kuja. Sasa mimi nilimtumia sikujua labda huyu mtu mimi baka sikiliza tu kama bana fresh kwa sababu nikamkubali nimepoteza vingi. Aje asipokuja fresh mimi yani sasa nimetoa kama vile nimetolea sadaka yani.
Fresh, yani umeitolea.
Mimi wakati nipo job harakati nikaona simu. Hivi nimepanda basi. Wapi? Hiyo muda anaweza kuwa alipanda saa 12 yeye kaja kutafuta muda saa 4. Hapa nipo njiani. Kweli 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 da. Sasa mimi sikutaka kusema kurudi sana, mimi nimefikia tu matokeo. Kwa mtu anakwenda kuja. Lakini hadi hivyo siku hadi masaa yalikuwa naenda kwa anasisitiza bana, mimi nakuta Ubungo kipindi kwa bado Ubungo.
Leo bo.
Yeah. Mimi nakuta Ubungo, kumbuka hapo mimi sina mwenyeji, usije kunichomesha hapo kuniacha hapo nikadhalilika si nini na nini. Nikamwambia poa, mimi nakuja.
Yule alikuwa mtoto wake.
Kama ndo wangu mtoto wa kike, nikamwambia poa, mimi nakuja. Umeona? Kwa alinipigia simu fresh mimi nilikuwa kwenda kwa kumaliza job kwa muda nilikuwa natoka muda saa 3 saa 4. Kabla nikafanya nika cancel. Ifika saa muda saa 10 saa 11 saa 10 nikatoka kule Nairobi nikaja muda kujiandaa saa 11. Unaona kwa magari kufika kwa nafika muda saa 4 sijui saa 4 kitu kama hiko. Kajiandaa na nini fresh. Kwa hiyo watu wameshanipiga na mimi nipo sijui nipo Chalinze wapi, kaambia poa nakuja. Nikaenda pale akanikuta pale. Akaambia pana gari fulani, gari aina ya New Force. Nikasema poa. Sasa mimi New Force namba kwanza kama niko pale nasikiliza mabasi yanaingia, New Force kwanza imeingia. Umeona? Force pili imeingia. Sasa unajua kitambo sana akaniambia umevaaje? Nikamwambia nimevaa kitu fulani. Vipi nani? Nikamwambia kama kawaida kwa sababu mimi siwezi, unajua sio ulikuwa mwili ule ule.
Mwili wangu
Akasema ile sasa hivi imezidi kidogo kidogo. Sababu umevaa nguo gani? Akaniambia nimevaa kaoshi afu nimevaa kapelo. Kaoshi gani? Njano. Poa poa. Shuka pale nikamwona. Vipi fresh, wale tunajua nini ile? Tukumbatiana pale nini na nini kitambo nini kukumbushana habari vipi hivi na hivi na hivi. Mbona tukaongea pale lakini mimi tukaongea tukamaliza. Tena mwe tukatoka pale stendi tukavuka barabara pale akodi bajaji 7,000 kutoka Ubungo mpaka huko mpaka Mwakibonge Bosha.
kama kibonge.
Pia akanitaka kwa 7 7,000. Kanileta fresh nini na nini. Basi akaendelea kama mke na mume. Si unajua? Kwa hiyo nikawa natoka nini siku ya kwanza sikuwa na jobu kama unavyojua kwa mgeni, nikaa naye pale nimezoesha mazingira. Siku ya pili ngoja kwenda jobu kama siku ya 4 hivi.
Unaona hii akabisa mazingira na kila bana hapa maji anachota sehemu fulani. Umeona? Sasa hapa mchele unachota sehemu fulani, hapa hivi na hivi, umeona? Ya kama ile watu. Kwa kuja kwenda jobu ya kama sasa mazingira yale. Nikaenda jobu na mwachia kama koda juu na koda meza. Ila hapo mtu utapika hivi na hivi. First one maisha akaenda nikienda kwa nikienda nikirudi kuta msosi, nikienda nikirudi hivi na hivi, unajua. Yaani nikajisikia mwenyewe nikajisikia ile amani fulani hivi fresh kabisa yani.
Amani. Ile unarudi nyumbani unakuta vyombo vinakucheka pale.
Ya, mwenyewe unaona kama vile naenda kuna ile fulani hivi. Si unajua. Kwa maisha yakaendelea vile vile, tumeishi miaka hivi na hivi na hivi fresh tu. Kama miezi mitatu hivi. Ya, sasa kipindi katoka kule dada yake kwa mjamzito. Akaniambia shemeji, najua mtu namuomba. Kama hajakwambia alalisha. Yeye akasema amenieleza fresh. Ana shida atakuja.